Watu wengi waliobahatika kumwona aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, walikuwa wakimuona akiwa na fimbo ndogo mkononi. Pia kama ulishawahi kutazama hotuba zake, bila shaka uliwahi kumuona Mwalimu Nyerere akiwa ameshika fimbo wakati wa kuhutubia. Pia wakati mwingine alikuwa akitembea na fimbo hiyo. Jambo hilo lilisababisha watu wengi sana kuhusisha fimbo hiyo na uchawi pamoja na ushirikina. Na kipo kisa kilichodai kuwa Nyerere aliwahi kusahau fimbo yake sehemu, na baadhi ya watu wakataka kuiiba fimbo yake hiyo, lakini hawakuweza kufanikiwa kuinyanyua kwa sababu fimbo hiyo ilikuwa ni nzito sana, hivyo hawakuweza kunyanyua mpaka alipokuja yeye mwenyewe. Wengine walisema kuwa fimbo hiyo ilimwezesha kutabiri mambo yajayo. Je, mambo hayo ni kweli? Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana kuhusu maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mnamo tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 1922 huko Butiama, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, ambapo wakati huo nchi hii ilikuwa ikiitwa Tanganyika. Inaelezwa kuwa alikuwa ni miongoni mwa watoto 26 wa Nyerere Burito, ambaye alikuwa ni chifu wa kabila la Wazanaki. Inadaiwa kuwa pindi alipokuwa mdogo alikuwa akichunga mifugo ya baba yake, na baada ya kufikisha umri wa miaka 12 alianza shule ya msingi rasmi, na inaelezwa kuwa shule hiyo ilikuwa umbali wa kilomita 30 kutoka eneo ambalo walikuwa wakiishi. Baada ya kumaliza shule ya msingi alifanya vizuri sana katika masomo yake, hivyo akapata nafasi ya kwenda kusoma katika shule ya wamishionari iliyoko huko Tabora. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa Mwalimu Nyerere alibatizwa wakati alipokuwa na umri wa miaka 20. Hivyo rasmi akawa Mkristo wa kanisa la Roman Katoliki hadi mwisho wa maisha yake. Akiwa shuleni huko, mapadri waliweza kuona uwezo wake mkubwa sana wa kiakili, hivyo waliamua kumsaidia baba yake Nyerere kumsomesha mtoto wake ambaye ni Nyerere. Na ndipo mapadri hao wakampeleka Nyerere huko Makerere, Kampala nchini Uganda ili aweze kusomea ualimu, na alienda huko mnamo mwaka 1943 hadi mnamo mwaka 1945 ndipo ambapo alifanikiwa kumaliza. Inadaiwa kuwa akiwa shuleni hapo alianzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia alijihusisha na tawi la Tanganyika African Association, kwa kifupi TAA. Baada ya kumaliza masomo yake ya ualimu alirudi Tabora na akafanikiwa kupata kazi ya kufundisha shule ya St. Mary iliyoko huko Tabora. Okay, wacha nikuweke sawa kidogo hapa. Kabla ya Nyerere kuingia katika siasa, alikuwa ni mwalimu, kazi ambayo ndiyo iliyompatia jina ambalo linatumika mpaka hii leo. Jina hilo ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ilipofika mwaka 1949 alifanikiwa kupata scholarship ya kwenda kusoma nchini Uingereza, na akiwa huko alifanikiwa kuhitimu na digrii ya historia pamoja na uchumi, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 1952. Inaelezwa kuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ndo Mtanganyika wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza. Pia alikuwa ni mtu wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanganyika. Baada ya kumaliza alirejea nchini Tanganyika na alikuwa akifundisha somo la historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyoko karibu na Dar es Salaam. Ilipofika mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, kwa kifupi TAA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mnamo mwaka 1954 alibadili jina la chama hicho kutoka kuwa Tanganyika African Association mpaka kuwa Tanganyika African National Union, kwa kifupi TANU. Inaelezwa kuwa wakati wa utawala wake katika chama hichi alikifanya kiwe chama cha kisiasa zaidi kuliko kilivyokuwa hapo awali, na ndani ya mwaka mmoja tu chama hichi kilifanikiwa kujizolea umaarufu mkubwa sana nchini Tanganyika, na watu wengi sana walijiunga na chama hichi kwa lengo la kupigania uhuru wao. Uwezo wa Nyerere uliwashtua viongozi wengi sana wa kikoloni, hivyo wakamwambia kuwa anapaswa kuchagua kitu kimoja kati ya kazi au siasa. Yeye alichagua siasa na akapaswa kuacha kazi ya ualimu. Baada ya kuacha kazi hiyo, alizunguka nchi nzima ya Tanganyika ili kuzungumza na watu wa kawaida pamoja na machifu ili kuleta umoja katika kupigania uhuru. Pia alihudhuria katika mkutano wa Umoja wa Mataifa UN uliofanyika huko New York nchini Marekani, na alienda huko kuzungumza kwa niaba ya chama cha TANU. Kutokana na uwezo wake mkubwa sana wa kuongea na kuunganisha watu kuwa kitu kimoja, uwezo huo ulimwezesha kuisaidia Tanganyika kupata uhuru wake.
If you come into my house and steal my jacket, don't then ask me whether I'm ready for my jacket. The jacket was mine. You had no right at all to take it from me.
Yes, but it takes long.
It may take a long time to go to the high courts and appeal and get all this done until I get my jacket back. But you have no right at all to ask me whether I was ready for my jacket.
True.
The mechanism of whether really I can look right in my jacket when I put it on, this is different. I mean, it may not be as, I mean, I may not look as smart in it as you look in it, but it's mine.
This is your
Pia kabla nchi ya Tanganyika kupata uhuru, alijenga ushirikiano mzuri na aliyekuwa gavana wa wakati huo aliyeitwa Richard Tambo. Ushirikiano huo ulisaidia kwa kiasi kikubwa sana kurahisisha upatikanaji wa uhuru pasipo kumwaga damu. Pia Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mnamo mwaka 1958 na akafanikiwa kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mnamo mwaka 1960. Ilipofika mwaka 1961, Tanganyika ilipata uhuru wake, na mnamo tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1961 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alichaguliwa rasmi kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru, na mwaka mmoja baadaye akawa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Nyerere alikuwa ni kiungo muhimu sana katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na muungano huo ulipelekea kuundwa kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tukio hili lilifanyika mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar yaliyotokea mnamo mwaka 1964, na mapinduzi hayo yalimtoa madarakani Sultani wa Zanzibar aliyeitwa Jamshid bin Abdullah. Mnamo tarehe 5 mwezi Februari mwaka 1977, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliongoza chama cha TANU kuungana na chama tawala cha Zanzibar kilichoitwa Afro Shirazi Party na kuunda chama kipya kilichoitwa CCM, yaani Chama cha Mapinduzi. Chama hichi mpaka hii leo kinatumika Tanzania bara na visiwani, na yeye ndo akawa mwenyekiti wa kwanza wa chama hicho. Nyerere aliendelea kuongoza taifa hadi mnamo mwaka 1985 alipomwachia nafasi rais wa pili aitwaye Ali Hassan Mwinyi. Wakati akiachia ngazi, nchi ya Tanganyika ilikuwa ni moja kati ya nchi maskini zaidi duniani, ingawa huduma za elimu na afya zilikuwa bure na zilikuwa zimeenea katika maeneo mengi sana. Turudi katika hoja ya msingi. Je, ni nini ambacho kilipelekea Nyerere kuachia nafasi ya urais? Je, ni kwa sababu alichoka kuwa rais au kuna sababu zingine? Huenda kukawa na sababu zingine nyingi sana, lakini moja ya sababu kubwa sana ambayo ilipelekea Nyerere kuachia nafasi ya urais ni hii. Wakati wa utawala wake, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akitumia siasa ya ujamaa, yaani kulikuwa na mashamba ya kijiji, maduka ya kijiji. Kwa kifupi ni kuwa raia hakuwa akimiliki mali yake binafsi. Siasa hii ilichelewesha kwa kiwango kikubwa sana maendeleo ya kiuchumi ya taifa la Tanzania. Kwa kifupi ni kuwa siasa yake ya ujamaa ilishindwa kufanya kazi nchini Tanzania, hasa mnamo mwaka 1976 hali ilikuwa ni mbaya sana. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali za nje na ndani ya nchi. Baada ya kuona uchumi wa Tanzania hautoweza kusimama kwa siasa ya kijamaa, na yeye hakuwa tayari kujisaliti yeye mwenyewe, kwa sababu yeye alikuwa na imani kubwa sana na siasa ya kijamaa, na hapo mwanzo alikuwa akiamini kuwa siasa hiyo ya kijamaa ndio italeta maendeleo katika taifa la Tanzania, lakini mambo hayakuwa hivyo. Hivyo baada ya jambo hilo kufeli, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yeye mwenyewe kwa akili zake timamu aliamua kuachia kiti cha urais, na uchaguzi ukafanyika mnamo mwaka 1985, na ndipo Ali Hassan Mwinyi akafanikiwa kushika usukani wa kuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya yeye kuingia madarakani, akaanza kutumia siasa ya uchumi wa soko huru na raia wakaruhusiwa kumiliki mali zao binafsi. Hii ndio sababu kubwa sana iliyomuondoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Ikulu, kwani yeye hakutaka kudhalilika kwa kubadili mfumo. Katika hali ya kukubali ukweli, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuzungumzia swala hilo la kutumia siasa ya ujamaa katika utawala wake. Siku hiyo alikuwa katika tafrija ya kumuaga iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Alisema maneno haya, mwanzo wa kunukuu, "Nimefeli, tukubali hivyo." Okay, sasa tumeshamfahamu kiundani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa wacha turudi katika mada yetu kuu. Je, ni kwa nini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akitembea na fimbo?
Pia wakati wa kuhutubia mara nyingi alikuwa akionekana ameshika fimbo. Kwanza kabisa ifahamike kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuwa na fimbo moja, alikuwa na fimbo nne. Fimbo mbili alipewa kama zawadi na fimbo mbili alinunua. Na fimbo hizo zote alikuwa akizitumia. Hivyo kila siku alipohitaji kutoka nyumbani kwake alikuwa akichagua fimbo moja kuondoka nayo. Katika moja ya mahojiano ambayo amewahi kufanyiwa mke wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aitwaye Maria Nyerere alidai kuwa, mwanzo wa kunukuu, "Mume wangu alikuwa na fimbo nne, mbili alinunua na mbili zingine alipewa kama zawadi. Lengo la kutembea na fimbo hizo lilitokana na nia yake ya kuhitaji kuacha kuvuta sigara, kwani hapo awali Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akivuta sana sigara. Hivyo alipohitaji kuacha alipewa fimbo kama njia mbadala ya kushika kitu mkononi ili aweze kuacha." Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika zinadai kuwa mvutaji wa sigara yoyote yule aliyekuwa addicted, yaani aliyeathirika na uvutaji wa sigara, pindi ambapo akiacha kuvuta sigara anakuwa na hofu na anakosa kujiamini, hasa akiwa na watu au akiwa anataka kuongea jambo mbele za watu. Hivyo baada ya Nyerere kushauriwa kuacha kuvuta sigara kutokana na athari mbalimbali za kiafya, alishauriwa kuanza kushika kitu mkononi anapohitaji kuongea na watu au kufanya jambo hadharani. Nadhani madaktari wanaweza kunielewa hapo. Katika moja ya mahojiano ambayo aliwahi kufanyiwa Getruda Mongella alisema hivi, mwanzo wa kunukuu, "Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliniambia kuwa alikuwa na hofu sana baada ya kuacha kuvuta sigara. Hivyo hali hiyo ilimpelekea kuwa muoga mbele za watu, lakini alipokuwa akishika fimbo alikuwa kawaida tu. Chunguza hotuba zake nyingi mpaka ashikilie kwa nguvu fimbo yake," alisema Getruda Mongella. Hivyo ifahamike kuwa hakukuwa na uchawi wala miujiza yoyote ile katika fimbo zake. Je, wewe unaamini hivyo au hauamini? Niambie kwenye sehemu ya comment. Inaelezwa kuwa mwishoni mwa maisha yake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliishi kama mkulima wa kawaida huko kijijini kwao Butiama, na baadaye alipatwa na kansa ya damu na alikuja kufariki mnamo tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 1999 huko London nchini Uingereza alikokuwa akipatiwa matibabu ya kansa ya damu, na alizikwa kijijini kwao Butiama. Je, nini maoni yako kuhusu video hii? Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification. Kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.